Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waandamanaji Hong Kong waghadhabishwa na hatua ya kusitisha muswada wenye utata badala ya kuufutilia mbali. Vita vya maneno vinarindima kati ya Marekani na Uingereza kufuatia taarifa nyeti za kibalozi kutua kwenye vyombo vya habari. Tanzania yaomboleza vifo vya waandishi wa habari waliopoteza maisha katika ajali ya gari.
Katika historia ya Tanzania sijapata kukutana na msiba wa wanahabari watano kwa siku moja.
Nami Dayo Yusuf kutoka hapa Misri nitakuletea maandalizi yanavyoendelea kufikia robo fainali ya kombe la AFCON.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam ametangaza kuwa muswada ulioleta utata kuhusu kusafirishwa watu na kupelekwa China kufunguliwa mashtaka sasa umekufa. Muswada huu umesababisha maandamano makubwa sana katika wiki za hivi karibuni, mamilioni ya watu wakijitokeza katika barabara za Hong Kong kutaka muswada huo uondolewe haraka. Je, hatua ya tamko la Carrie Lam itatuliza hali ya mambo? Baadhi wanasema wataendelea na maandamano. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Katika kipindi cha mwezi mzima, barabara za Hong Kong zimeshuhudia kitu ambacho hakijawahi kabisa kutokea. Ni mandhari aina yake. Maelfu kwa maelfu ya watu wa kawaida wamejitokeza wakitaka serikali kutupilia mbali mswada walioulani kuhusu wafungwa kusafirishwa kwenda kushtakiwa nchini China. Maandamano yote yamefanyika kwa amani, lakini pia kumekuwa na fujo wakati makundi ya wanafunzi wenye msingi wa siasa kali kuvamia jengo la bunge la Hong Kong. Baada ya maandamano mengine makubwa mwisho wa juma lililopita, leo hii hatimaye kiongozi wa Hong Kong amejitokeza kukabiliana na pia kutuliza hali ya mambo.
But there are still lingering doubts about
Bado kuna hali ya atiati kuhusu ukweli wa serikali au wasiwasi kama serikali huenda ikaanzisha mfumo huo kupitia bungeni. Hivyo nabainisha hapa kwamba hakuna mpango kama huo, muswada huo umekufa.
the bill is dead.
Lakini kile ambacho hakukisema ni kama atauondoa kabisa mswada huo, jambo ambalo ndilo hasa wanalolitaka waandamanaji wa upinzani. Wapinzani wa kila aina tayari walijitokeza haraka kubainisha wazi kwamba maelezo aliyatoa Carrie Lam hayakutosheleza.
And I don't know why it's so difficult for her to utter,
Sijui kwa nini inakuwa vigumu kwake kutamka tu neno kuondoa. Sijui kitu gani kinamzuia kufanya hivyo, na najua vizuri kwamba hicho ndicho kitu wanachokitaka watu, waandamanaji. Hivyo angelikuja na kusema tu mswada umeondolewa.
yes, the bill is withdrawn.
Carrie Lam anatarajia kwamba maelezo yake yatatuliza waandamanaji ambao wengi wao wanafuata siasa za wastani, ambao wanaochukia mswada wa kusafirishwa watu kwenda kushtakiwa China. Sasa umekufa kweli na hakuna haja ya kuendelea na maandamano yao mabarabarani. Mwisho wa juma hili ndiyo tutajua kwa mara ya kwanza kama maelezo yake yametiliwa maanani au vipi, kwani kuna mpango wa kufanya maandamano mengine makubwa zaidi. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo ya maandamano ya Hong Kong unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama moja nchini Sudan imeamuru huduma ya mtandao wa internet kurejeshwa wiki 5 baada ya kufungwa kwa amri ya utawala wa kijeshi. Internet ilifungwa baada ya kuuawa kwa wafuasi wa upinzani waliokuwa wanaandamana kuishinikiza kukoma kwa utawala wa kijeshi nje ya makao makuu ya kijeshi mjini Khartoum. Waziri wa mambo ya ndani wa Italia Matteo Salvini amesifia hatua ya kufunga kambi inayosemekana kuwa kubwa zaidi barani Ulaya ya kupokea wakimbizi, akisema itaimarisha usalama. Sera za msimamo mkali za Bwana Salvini zimesababisha kushuka kwa idadi kubwa ya wahamiaji wanaofika Italia, lakini wakosoaji wanasema maisha ya maelfu ya watu walio katika mazingira magumu yamehatarishwa.
Kiongozi wa China Xi Jinping amewaonya maafisa wa chama chake cha kikomunisti dhidi ya kutumia kampeni yake ya kupinga kula rushwa kama kisingizio cha kutochukua hatua zozote. Vyombo vya habari vya serikali vinasema kuwa Rais Xi alikutana na wanachama na kuwaambia watekeleze majukumu yao. Amewasihi kuchukua majukumu yao kwa kukabiliana na matatizo magumu. Uchunguzi unaendelea hapa London unaofanywa na waziri wa mambo ya nje Jeremy Hunt ambaye ametishia hatua kali dhidi ya watu waliofichua kwa vyombo vya habari taarifa za siri kuhusu serikali ya Trump. Taarifa hizo ziliandikwa na balozi wa Uingereza ambaye yuko mjini Washington, zinakashifu ikulu ya Marekani na kueleza ambayo ni ya hovyo na si stadi. Donald Trump amesema Marekani haitaendelea kufanya kazi na balozi huyu wa Uingereza. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Alitarajiwa kujiuzulu mwishoni mwa mwaka, lakini sasa balozi wa Uingereza atapata vigumu kufanya kazi yake. Muda tu baada ya Rais Trump kumkashifu Bi May na balozi wake, ofisi ya waziri mkuu hapa Uingereza ilitoa taarifa ikisema kuwa bado wao wanamkubali kama balozi. Taarifa ya May iliendelea kusema ufichuzi huo ulisikitisha, lakini uhusiano wa kipekee na Marekani utaendelea. Katika mtandao wa Twitter, Rais Trump alisema, simjui balozi huyo, lakini hapendwi wala kufikiriwa vyema Marekani. Hatutaendelea kushirikiana naye. Habari njema kwa Uingereza ni kwamba hivi karibuni watapata waziri mkuu mpya. Japo nilifurahia ziara yangu nchini humo mwezi jana, alikuwa ni malkia aliyenifurahisha zaidi. Kuna habari kuwa balozi huyo tayari amezuiliwa kuhudhuria hafla ya kidiplomasia mjini Washington leo, lakini haidhaniwi Uingereza itakubali shinikizo la Marekani kumrejesha nyumbani.
I would just say this, that you only bring an ambassador out or expel an ambassador when something very serious has gone wrong between two countries and not two close friends and allies.
Kawaida unamwondoa balozi wakati kuna jambo kubwa limetokea kati ya mataifa mawili, wala sio marafiki wawili na washirika.
It would be pretty unprecedented, the idea that the President of the United States should push the man out simply for doing his job.
Itashangaza sana iwapo rais wa Marekani atashinikiza balozi huyo kuondolewa kwa sababu tu ya kufanya kazi yake.
Uchunguzi wa kujua chanzo cha ufichuzi huo ndio tu umeanza. Waziri wa Uingereza wa masuala ya kigeni anaripotiwa kusema kuwa huenda ikawa ni kazi ya taifa ambalo sio mshirika. Esther Kahumbi, BBC.
Matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu siku huu. Waandamanaji nchini Hong Kong wamepuuzilia mbali tangazo la kiongozi wa nchi hiyo kwamba muswada wa kusafirisha watuhumiwa na kupelekwa China kufunguliwa mashtaka sasa umekufa. Wao wanataka muswada huo ufutwe kabisa. Rais Donald Trump wa Marekani amezidisha shutuma zake dhidi ya balozi wa Uingereza nchini Marekani akimtaja kuwa ni asiye na maana. Pia ameendelea kumkosoa waziri mkuu wa Uingereza Theresa May kuhusu jinsi alivyokabiliana na mpango wa Uingereza kujiondoa katika muungano wa Ulaya, yani Brexit. Majonzi yameendelea kutanda baada ya kuwasili miili ya wafanyakazi wa Azam Media kwa ajili ya heshima zao za mwisho katika ofisi za Azam zilizoko Tabata jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Wafanyakazi watano wa kampuni ya Azam walikufa jana katika ajali ya gari iliyotokea mkoani Singida wakiwa safarini kuelekea Chato kwa ajili ya hafla ya uzinduzi wa hifadhi ya Burigi. Egan Sala amehudhuria na hii hapa taarifa yake.
Mamia ya Watanzania wamejitokeza katika ofisi za Azam Media kuaga wanahabari hao ambao walipoteza maisha katika ajali. Miongoni mwa wale walikuwepo ni viongozi wa chama, serikali, lakini viongozi pia wa vyama vya waandishi wa habari hapa nchini Tanzania.
Kwa kweli ukiniuliza, katika kufanya kazi kwangu miaka 27 katika historia ya Tanzania sijapata kukutana na msiba wa wanahabari watano kwa siku moja.
Msiba huu umewagusa wengi, lakini kwao Azam Media wanakiri itachukua muda mrefu kuliziba pengo hili.
Ni wazi kwamba ule utayari wao wa kufanya kazi, uwezo wao wa kufanya kazi, ufanisi wao katika kazi, hawa vijana ndio wametusaidia sana kukuza mpira wa Tanzania.
Msiba huu unakuja ikiwa bado tasnia ya habari hapa nchini Tanzania ingali inauguza kidonda cha kuondokewa na viongozi wa IPP Media pamoja na Clouds Media Group. Egan Sala, BBC, Dar es Salaam.
Na tumepata ujumbe wako mwingi sana kuhusiana na msiba huo wa Tanzania. Peter Thoya Anasema salamu zangu za rambirambi kutoka Kenya. Poleni sana familia kwa wakati huu mgumu, ndugu zetu wa Tanzania. Halima Kabarua anasema hakika ni msiba mkubwa, poleni sana ndugu jamaa na marafiki. Omari PK anasema inauma sana, hakika tuliwapenda ila Mungu amewapenda zaidi. Asante sana kwa ujumbe wako huu ambao umetutumia kuhusiana na taarifa hiyo ya msiba nchini Tanzania. Naam, mwaka mmoja uliopita Ethiopia na Eritrea walitia saini makubaliano ya kihistoria ya amani iliyosababisha mipaka ya nchi hizo mbili kufungwa na kusitisha mgogoro wa mpaka ulioendelea kwa miaka 18. Familia zilizokuwa zimetenganishwa zikijumuika tena na vikwazo dhidi ya Eritrea pia vikiondolewa. Lakini ripoti mpya iliyotolewa na Umoja wa Mataifa inadai kuwa hali ya haki za binadamu haijaimarika tangu makubaliano hayo yafikiwe. Mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza ametuandalia taarifa hii.
Imekuwa ni miezi 12 ya kuimarika kwa uhusiano kati ya Eritrea na Ethiopia, mataifa mawili ambayo awali yalikuwa mahasimu wakubwa waliopigana vita vikali kuhusu mipaka yao. Makubaliano mapya ya amani yaliyotiwa saini mwezi Julai mwaka jana yalisababisha mipaka kufunguliwa tena na kuruhusu biashara kati ya mataifa haya mawili kuanza upya. Makubaliano hayo pia yamechochea mabadiliko mengi katika kanda hili na kimataifa. Mwezi huu Eritrea na Sudan ilifungua tena mipaka yake iliyofungwa mwaka 2018 kutokana na hofu za kiusalama. Aidha, Eritrea imeonyesha juhudi za kurekebisha mahusiano na Djibouti na Somalia. Mwezi Novemba mwaka jana, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliondolea Eritrea vikwazo ambavyo vimedumu takriban muongo mmoja. Na Mei mwaka huu, Eritrea iliondolewa kutoka orodha ya mataifa ambayo Marekani inasema hayashirikiani na juhudi zake za kukabiliana na ugaidi. Hii iliwafanya wengi waliotoroka Eritrea kuwa na matumaini kwamba hatimaye wangeweza kurejea nyumbani.
በጣም አስቸጋሪ ሀገር ስለሆነች
Mwanaume huyu ambaye hakutaka jina lake au sura kufichuliwa, anasema alitoroka kwa hofu ya kukamatwa au kulazimishwa kujiunga na huduma ya kitaifa, jambo ambalo limewafanya wengi kutoroka Eritrea.
ሙሉ ለሙሉ መንግስቱ ሲቀየር
Nitarejea nyumbani ikiwa serikali itabadilishwa kabisa. Kwa hali ilivyo sasa, watu wanaoishi nje ya nchi hawawezi kurudi kwa hiari. Ni rahisi kusema serikali ya sasa ni mkusanyiko wa marafiki, na nchi isipoongozwa na katiba, watu hawawezi kurudi.
Na shutuma hizo zimejitokeza wiki jana katika mkutano wa kimataifa wa haki za kibinadamu jijini Geneva. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa iliorodhesha baadhi ya mambo inayosema ni ukiukaji wa haki za raia wa nchi hiyo.
There has been no tangible improvement.
Hali ya haki za binadamu nchini haijaimarika. Manufaa ya makubaliano ya amani hajamfikia mwananchi wa kawaida, wala hakuna dalili kuwa yatafika. Matokeo yake ni kuwa mamia ya watu wanaendelea kukimbia nchi kila mwezi.
Yes, they will.
Lakini serikali ya Eritrea ilipuuzilia kabisa madai hayo katika ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa.
Eritrea inawakaribisha wale wote wanaotaka kushiriki katika mazungumzo ya kujenga ushirikiano na kuimarisha haki za binadamu.
Licha ya hakikisho hilo, kuna wale ambao bado hawajashawishika kwamba watakuwa salama wakirejea Eritrea.
When I have a guarantee to live in my country, yes.
Ni thamani kubwa kuishi kwa amani. Bila amani huna chochote. Nitakaporejea nchini, basi nafasi yangu itakuwa gerezani tu. Sitaki kurudi.
Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Tutakaporejea tutakwenda Cairo kwa ajili ya kusikiliza yanayojiri kwenye Kombe la Mataifa ya Afrika. Hii ni London. Karibu tena, na sasa ni habari za AFCON na za michezo. Twende moja kwa moja kwake Dayo Yusuf akiwa katika studio zetu za Cairo, Al-Masri.
Naam, karibu hapa Cairo. Jana Tunisia waliweza kuwatoa Ghana kwa mikwaju ya penalti 5-4 na kufuzu kuingia robo fainali za AFCON na hivyo kuweza kujitengea nafasi kukutana na Madagascar kama mechi ya mwisho siku ya Alhamis, mechi za robo fainali. Baada ya kutoka sare ya 1-1 kufuatia muda wa ziada mjini Ismailia hapa Misri, kipa wa Tunisia Farouk Ben Mustafa alikuwa ndiye shujaa. Alifanikiwa penalti yake na akaokoa mkwaju wa Caleb Ekuban. Ghana walikuwa na mpira kabla ya mapumziko.
Mapumziko. Andre Ayew aliingiza kimiani kwa mkwaju wake, lakini goli halikukubaliwa kwani Thomas Partey alikuwa tayari ametajwa kwamba anaotea. Ghana imepoteza ndoto ya kuingia robo fainali katika AFCON, matarajio ambayo wamekimbizana nao mara 6 mfululizo na kuweka ati sasa juu ya hatma ya kocha wao Kwesi Appiah. Naam, mfumo wa kusaidia kutoa maamuzi kwenye mechi VAR utaanza kutumiwa katika mechi hizo zitakazoanza kesho za robo fainali za AFCON. Huenda matumizi yake yakaongeza vituko hata hivyo zaidi kwenye michuano ambayo kawaida huwa inajaa vituko na ubishi na utata. Awali ilipangwa kwamba VAR itumike katika ngazi ya nusu fainali, lakini uamuzi huu ukabatilishwa na kuamuliwa kwamba itaanza kutumiwa katika robo fainali. Kumekuwa na kutokea kuotea vingi na kunawa mipira kiasi kwamba hata Ghana jana katika mechi yao wamekuwa na ubishi mkali sana, wakisema kwamba goli ambalo limewaondoa ambalo lilikataliwa huenda lilikuwa ndio sababu VAR ingekuwepo wangepenya.
Il ne faut pas oublier que la VAR nécessite non seulement
Tusisahau kuwa VAR inahitaji vifaa lakini pia na utaalamu. Kwa hiyo tunajaribu kutoa mafunzo kwa waamuzi wote wa Afrika ili waweze kuziendesha VAR kwa mechi za kimataifa, lakini ninaweza kuhakikishia kuwa michuano hii kila kitu kinakwenda vizuri. Vifaa vyote vimeshafika, mechi za majaribio zimeanza. Tutakuwa na mechi za VAR za majaribio kuhakikisha kila kitu kinafanya kazi vizuri. Ninakuhakikishia kuwa tutakuwa na VAR kuanzia kwenye robo fainali na kuendelea.
Naam, kama tulivyotaja hapo awali ni kwamba kesho robo fainali hapa AFCON zinaanza. Senegal wanakutana na Benin kwanza kabisa, huku Nigeria wakiwa wanavana na Afrika Kusini. Alhamis Ivory Coast watapambana na Algeria, na huku wageni kabisa katika shindano hili Madagascar wakikutana na washindi wa mechi ya jana Tunisia. Robo fainali inachezwa bila wenyeji Misri baada ya waliokuondolewa. Huenda viwanja visiwe na mashabiki wengi. Algeria na Senegal zimeshikilia uzi ule ule katika miaka ya karibuni. Huenda wakakutana kwenye fainali za AFCON mwaka huu. Mbili hizi timu ndizo zilizoonekana kuwa na nafasi zaidi kufikia fainali Julai 19. Kikosi cha Senegal kinaonekana kikali. Hata hivyo, Algeria wanakabiliwa na kibarua kigumu ikiwa watataka kuondoka na kombe la AFCON katika uwanja wa kimataifa Cairo. Naam, klabu ya PSG inasema kwamba itachukua hatua zinazostahili dhidi ya mshambuliaji wake kutoka Brazil Neymar, ambaye ameshindwa kujitokeza siku ya kwanza ya mazoezi kama ilivyotarajiwa katika sehemu waliokubaliwa. Neymar mwenye umri wa miaka 27 alitakiwa kurejea mazoezini jana siku ya Jumatatu. Amekuwa akihusishwa na mipango ya kurejea klabu yake ya zamani ya Barcelona. Taarifa ya PSG inasema kwamba hakufika mazoezini katika muda na mahali walipokubaliwa bila ruhusa ya kilabu na hata hakutoa idhini. Hata hivyo, mkurugenzi wa PSG anasema kwamba Neymar yuko huru kuachana na mabingwa hao wa Ufaransa, lakini hakuna ofa yoyote ambayo imethibitishwa kutoka kwa Barcelona. Kumbuka mshambuliaji huyo alijiunga na PSG kutoka Barcelona kwa mkataba wa miaka 5 kwa euro milioni zaidi ya 200 mnamo mwaka 2017. Naam, katika tennis sasa tukiangalia habari zaidi ni kwamba bingwa mara saba wa michezo hiyo Serena Williams ameingia katika nusu fainali katika michuano ya 12 ya Wimbledon baada ya kushinda mechi yake na Marekani mwenzia Alison Riske. Serena mwenye umri wa miaka 37 ambaye amebakisha mechi mbili tu kuvunja rekodi ya Grand Slam alionekana kuwa mbali kabisa kumsukuma Riske aliyemwendesha kwa saa 2. Hata hivyo, Serena alifanikiwa kumtoa na kufikia ushindi mara 97 katika viwanja vya Wimbledon. Atacheza ima na Johanna Konta wa Uingereza au mkongwe kutoka Czech Barbara kutafuta fainali hiyo. Naam, sisi tunakomea hapa. Hizo ndizo habari za mbali na AFCON, lakini hapa AFCON ni kwamba tumejiandaa kabisa kwa mechi ya kwanza kesho, Senegal na Benin. Benin wanaonekana wamejipanga kabisa na game waliocheza na mpango wao, na Senegal wanaye Sadio Mane ambaye anasemekana kwamba atakuwa yuko fiti kabisa kiafya. Tutaona mambo yatakuwa vipi uwanjani. Kwako Salim.
Shukran Dayo kutoka studio zetu za Cairo. Naam, mwishoni mwa wiki Kenya imeandaa mashindano ya kusaka mlimbwende mwenye mwili mkubwa. Lengo la mashindano haya ni kujaribu kuondokana na ile dhana kuwa walimbwende lazima wawe wembamba. Mshindi katika michuano hiyo alikuwa Tracy Nduati mwenye uzito wa kilo 130 na sasa ataiwakilisha Kenya kwenye michuano ya dunia itakayofanyika nchini Marekani Agosti 3 mwaka huu. Ann Ngugi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Ko Nairobi, Kenya, ambapo ni mwenyeji wa shindano la Miss Kenya Plus World, kumaanisha kuwa warembo wote ambao wanapigania taji hili ni wanawake wanene. Lakini licha ya hayo, wanawake hawa wana ujasiri, wacha tu.
Kuanzia kwa vipodozi walijikwatua kweli kweli, ili mradi wanapokuwa kwenye jukwaa wanawaridhisha majaji pamoja na wageni waliohudhuria kushuhudia mashindano ya taji hili. Kwa kawaida mashindano kama haya ya urembo yamejikita sana kwa wanawake wenye umbo dogo, lakini waandaji wa tamasha hili wana mtazamo tofauti na wanalenga zaidi kusifia umbo la mwanamke mnene. Wanawake 22 walionyesha majonjo yao hapa, na baada ya yote Beatrice Nduati akavishwa taji kati ya wanawake walioshiriki. Hapo awali katika mahojiano na Beatrice alinieleza kuhusu changamoto anazopitia, hasa swala la kuwa na mpenzi, kwani ametusiwa akiwa katika uhusiano kutokana na uzito wake. Na bila shaka kwa taji hili Tracy amewanyamazisha wenye maoni mengine kuhusu urembo wake. Na sasa atakuwa balozi wa kubadilisha taswira ya jamii kuhusu nafasi ya mwanamke mnene katika urembo.
Nimeshukuru kila mtu amenisaidia kufika hapa. Nimeshukuru Mungu sana sana sana, na siwezi jua hata nini naweza sema hata ingine.
Kwa hivyo una ujumbe gani kwa wanawake wanene?
Naweza waambia niangalie mimi. Mimi sikujifanyia, sikujiangalia kama mimi ni mrembo, nilikuwa najifanya mimi ni mnono. Ona wapi niko sasa, hata wewe unaweza kuwa hapa.
Ann Ngugi, Dira ya Dunia, Nairobi, Kenya.
Na mashindano hayo ya kusisimua kabisa. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ambapo matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia yanapatikana hapo. Matokeo ya mechi za Kombe la Mataifa ya Afrika yanapatikana katika tovuti yetu bbc.com/Swahili. Vile vile tupo kwenye Facebook, bila kusahau Twitter na hali kadhalika tupo kwenye Instagram kama kawaida. Naam, kabla ya kukamilisha matangazo haya usiku huu, kwa muktasari tu ni kuwa waandamanaji nchini Hong Kong wamepuuzilia mbali tangazo la kiongozi wa nchi hiyo kwamba muswada wa kuwasafirisha watuhumiwa na kuwapeleka China kufunguliwa mashtaka, sasa muswada huo umekufa. Wao wanataka muswada huo ufutwe kabisa na wamesema wataendelea na maandamano. Rais wa Marekani Donald Trump amezidisha shutuma zake kali dhidi ya balozi wa Uingereza, balozi wa Uingereza nchini Marekani, akimtaja kuwa ni mtu asiye na maana. Pia rais huyo wa Marekani ameendelea kumkosoa waziri mkuu wa Uingereza Theresa May kwa jinsi alivyokabiliana na mpango wa Uingereza kujiondoa katika muungano wa Ulaya wa Brexit. Kumekuwa na mzozo wa vuta ni kuvute wa kidiplomasia kati ya mataifa haya mawili makubwa duniani, Uingereza na Marekani. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.